Mti wa bamia. Sasa leo nina huu mti wa bamia, lakini nisikilize vizuri kwa sababu ni tiba nzuri kwa upande wa wanaume, upande wa wanawake. Bamia ni tiba nzuri sana. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize kwa makini zaidi, na kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri, nitakujibu ipasavyo kabisa. Tukianza na majani ya bamia. Majani ya bamia ni tiba ya kuondoa uvimbe katika mwili wa binadamu. Kama una changamoto ya goita, una majipu yanayokutoka mara kwa mara katika mwili wako, lakini pia una uvimbe kwenye kizazi, basi majani ya bamia yana uwezo kuondoa changamoto hizo za uvimbe wako katika upande wa mwili wako, yani goita, majipu pamoja na uvimbe katika upande wa kizazi, basi unaweza kutumia majani ya bamia kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hiyo. Pia inatibu, majani ya bamia yanatibu homa za mara kwa mara, UTI sugu na malaria ya muda mrefu ambayo inakusumbua. Jinsi ya kuweza kutumia majani ya bamia kama tiba ya haya changamoto niliyokuelezea. Chukua majani ya bamia ya kutosha, utachemsha upate lita 1. Utumie kuanzia asubuhi mpaka jioni, huo umeshamaliza lita 1. Tumia kwa muda wa siku 14. Kama una changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, una shida ya malaria sugu, una UTI ya mara kwa mara, una homa, una uvimbe wa goita, una majipu majipu, sasa tumia kwa muda wa siku 14, alafu utapata majibu mazuri, majibu yaliyokuwa sahihi kabisa. Mizizi ya bamia nayo ni tiba nzuri. Sasa nisikilize, mizizi ya bamia inatibu changamoto gani? Mizizi ya bamia inatibu changamoto ya mifupa. Kama una maumivu ya mifupa, kama una ganzi katika miguu yako, miguu inavimba, inakufa ganzi, inawaka moto, macho yanakuwa hafifu, basi tumia mizizi ya bamia kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hizi nilizoweza kukuelezea. Jinsi ya kuweza kutumia mizizi ya bamia: chukua mizizi ya bamia, safisha vizuri, kisha katakata, chemsha jikoni. Utachemsha, utakuwa na kunywa glasi ya ml 200 asubuhi, glasi ya ml 200 jioni, kila siku kwa muda wa siku 14. Utaona mabadiliko makubwa katika afya yako. Kama miguu yako inakufa ganzi, kama miguu yako inavimba, mikono inawaka moto, inakufa ganzi, tumia. Una maumivu makali sana ya mifupa, tumia mizizi ya bamia. Utaona mabadiliko makubwa na changamoto yako itakwisha moja kwa moja kabisa. Ya tatu ni bamia lenyewe. Sasa hapa naomba mnisikize vizuri. Bamia lenyewe ni tiba inayotibu maradhi ambayo wewe unahisi kabisa hayawezi kutibika, lakini nakutajia na kuelezea jinsi gani unaweza kutumia bamia na ukamaliza changamoto hiyo. Bamia linaongeza uteute kwenye viungo vya mwili. Kama una changamoto ya pingili za uti wa mgongo, yani pingili zako zimeanza kusagana ama zimelika, unapata maumivu makali, basi unaweza kutumia bamia vizuri zaidi na ikamaliza changamoto hiyo. Kwa wale ambao wana changamoto ya uteute katika wanamama wana changamoto ya uteute katika sehemu zao za siri, yani hawapati ule uteute, wanakuwa wakavu, na inasababisha kwamba hata wanaposhiriki tendo la ndoa na wenza wao kuweza kupata maumivu makali kwa sababu hakuna ule uteute. Basi wanaweza kutumia bamia kwa ajili ya kuweza kuongeza huo uteute na kuweza kupata huo uteute na kuweza kushiriki tendo la ndoa vizuri kabisa na bila maumivu yoyote. Sasa kama una changamoto ya pingili za uti wa mgongo na changamoto hii ya kuto kupata ute wakati wa umemaliza siku ama wakati wa kushiriki tendo la ndoa, basi tumia bamia. Jinsi gani unaweza kutumia bamia? Hakikisha kila siku unatumia bamia kwa kulichemsha na kunywa maji yake. Kwa siku unatakiwa utumie lita 1 ya bamia. Tumia lita 1 ya bamia kwa muda wa siku 21. Kama una changamoto ya pingili za uti wa mgongo, basi pingili zako za uti wa mgongo zitakaa sawa. Kama una changamoto ya viungo kupata maumivu makali, tumia bamia, viungo vyako vitakaa sawa. Na kama una changamoto ya kuto kupata ule uteute wakati wa kushiriki tendo la ndoa mpaka unasababisha kupata maumivu makali, Tumia bamia kama nilivyokuelekeza, lita 1 kwa siku kwa muda wa siku 14 mpaka siku 21. Utakuwa umeweza kuondoa changamoto hizo zinazoweza kukusumbua. Na mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku, mtaalamu H Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, na hizo ndio faida ya bamia. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, lakini pia usisahau kunifollow katika page yetu ya TikTok. Kutakie siku njema, asante sana.